Anajulikana kama muuaji hatari zaidi kuwahi kutokea. Kitu chochote kinaweza kuwa silaha mikononi mwake. Kwa sababu hiyo, kila anapokwenda kukutana na mteja hufanyiwa ukaguzi mkali sana wa usalama. Silaha zote huchukuliwa, hata nguo zake huondolewa kabisa ili kuhakikisha hafichi hata sindano moja. Baada ya ukaguzi, wasaidizi humvalisha nguo maalum. Ndani ya chumba cha mazungumzo, kila kona huwa na kamera za ulinzi. Nje ya mlango, walinda usalama wengi husimama doria. Baada ya kukutana na mteja, mteja humpa picha ya mtu anayepaswa kuuawa, lakini mteja huyo hakujua ukweli mkubwa mmoja. Mtu aliyekuwa kwenye picha alikuwa tayari amewasiliana kwa siri na muuaji huyo na alikuwa ametoa pesa mara 10 zaidi ili asiuawe. Muuaji akaichukua picha hiyo kwa utulivu, akaikunja katikati. Karatasi hiyo ya kawaida ikageuka silaha kali sana. Ndani ya sekunde chache akamuua papo hapo, kisha akaondoka kimya kimya ndani ya chumba. Alikuwa na kasi kubwa sana, hata walinzi waliokuwa wanaangalia kamera hawakugundua kilichotokea. Baada ya mauaji hayo, akapewa kazi mpya mtu. Safari hii alitakiwa kumuua adui yake mkubwa wa zamani. Lakini alipofika kwa kutumia ndege yake binafsi, msaidizi wake alimpa taarifa ya haraka. Ndege yao ilikuwa imeibwa. Mara moja akaangalia video za kamera za ulinzi. Uso wa Frank ukaonekana wazi kwenye skrini. Muuaji huyo akakasirika sana. Akaamuru silaha ziandaliwe mara moja. Safari hii alitaka kulipiza kisasi mwenyewe na kuhakikisha adui yake analipa gharama kubwa sana.